Ni wakati wa mazungumzo ndani ya Jlux Radio. Mazungumzo naye John Wanyonyi. Mazungumzo yanayokufaa, mazungumzo yanayokuelimisha, mazungumzo yanayokufunza, naye John Wanyonyi.
Na msikilizaji, karibu hapa ndani ya Jlax Radio ukiwa nami John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda niite the Radio Boy. Msikilizaji, siku ya leo ikiwa ni Thursday, tunakumbushana TBT. Msikilizaji, nataka tukumbushane au tupige story, unikumbushe ama uniambie kwa miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni yapi unayokumbuka au ni tofauti gani unaiona kati ya miaka 10 iliyopita na wakati wa sasa hivi. Lakini msikilizaji, kama hatujaenda hapo hivi ama kama hatujaanza hiyo story, nataka tuongelee story fulani hapa. Kuna hii story, there is this story hapa nataka tuzungumzie siku hii ya leo. Msikilizaji, hapa nataka tusemezane tu kweli hapa ndani ya Jlax Radio. Nakumbuka mimi nakwenda kwa jina John Wanyonyi ama kipenda John Wekesa, na kama ndo unaifungulia redio yako nakwambia karibu sana, karibu sana ndani ya Jlax Radio ikiwa nami John Wanyonyi John Wekesa ama ukipenda niite the Radio Boy. Msikilizaji, nataka tusemezane ama tuambizane ukweli, tusemezane kuhusu hii story msikilizaji. Hii ni TBT na hizi ni TBT zetu ambazo tunazikumbuka tuseme more than 10 years ago. Msikilizaji, nataka uniambie wewe ulijua kusoma Kiswahili au Kiingereza, au msikilizaji wewe ulijua kusoma hizi languages ukiwa katika darasa ipi? Haswa sana sisi watu tuliosoma public schools. Nakumbuka sisi watu tuliosoma public schools, unajua ilikuwa vigumu sana kujua kusoma mapema juu hata walimu wenyewe hawakuwa na kale kamorale ka kutufundisha kusoma mapema. Huwezi linganisha public schools na zile zilikuwanga private schools. Nikikumbuka vizuri kwa zile public schools, hasa ile mimi nilisomea mwenyewe, tulikuwa tunaenda asubuhi, kama ni lunch time tunarudi nyumbani mchana tunakula na tunarudi shule hadi jioni, usiku imeisha hivyo. Homework hata haikuwa lazima tupewe, ama homework hata sisi tulikuwa hakuna homework kupewa na mwalimu. Niambie tu msikilizaji, juu najua huwezi kusahau, huwezi sahau. Niambie tu ulijua kusoma ukiwa darasa gani msikilizaji? Tukumbushane tu, tukumbushane tu msikilizaji wangu, tupige story hapa ndani ya Jlax Radio. Nakumbuka uko nami John Wanyonyi John Wekesa, au ukipenda niite the Radio Boy msikilizaji. Tukumbushane msikilizaji, nakumbuka nimekuuliza uniambie tu ni darasa ipi au ulianza kusoma, ulijua kusoma ukiwa umefika darasa gani msikilizaji, katika shule yako hii ya msingi. Kumbuka namba yetu ya simu ni 0707555111 na namba yetu ya SMS ni 020525525. Weka hapo comment yako nitaweza kuisoma, na ama unipigie simu uniambie tu msikilizaji hapa ndani ya Jlax Radio, tupige gumzo, tupige story, uniambie ulijua kusoma ukiwa darasa gani katika shule ya msingi. Lakini juu najua tu msikilizaji haukuweza kujua au wengi wetu hatukuweza kujua tukiwa katika shule ya chekechea. Niambie. Kumbuka msikilizaji, this is the first hour na tuko hapa nawe kwa masaa 4 mtawalia, na this first hour huwa tunakuanga na story mob, tunakuanga na story mingi sana, lakini tukirudi the second hour tunakuanga na burudani kibao. Sasa niambie, piga simu niambie ulijua kusoma ukiwa umefika darasa gani msikilizaji wangu. Hello. Mie nakwenda kwa jina John Wanyonyi John Wekesa, ama nikipenda niite the Radio Boy. Msikilizaji, naongea na nani kutoka upande gani? Hello. Unaongea na Collins Okaka kutoka Taita Taveta. Karibu sana Collins, Taita Taveta kunasemaje? Taita Taveta kwema, watu wako ndani ya Jlax Radio John Wanyonyi. Inapendeza sana bwana Collins. Wewe niambie tu kwenye mada, ulijua kusoma ukiwa umefika katika darasa la ngapi bwana Collins? Bila kukudanganya bwana John Wanyonyi, mimi nilijua kusoma nikiwa nimefika darasa la sita. Kwanza nilikuwa naenda katika darasa la saba. Mama mzazi akaniambia hutaenda popote kama hujui kusoma hata Kiswahili. Nilikuwa sijui kuwezi kusoma hata Kiswahili. Nilijua kusoma nikiwa darasa la sita baada ya kurudia. He, he, mambo ndo hayo sasa. Yaani Collins alikuwa anaingia darasa la anaenda darasa la saba na hajui kusoma hata Kiswahili. Ndo mamake mzazi akamrudia darasa la sita. Ndiye ndo akajua kusoma, akajulia hapo kuanza kusoma Kiswahili. Watu wana mambo huku nje. Nipige simu wewe na uniambie ulijua kusoma au uliweza kusoma ukiwa katika darasa gani msikilizaji. Namba yetu ya simu ni 0707555111 na namba ya SMS ni 020525525. Msikilizaji, niwekee hapo ujumbe mfupi, nitaweza kusoma muda usiokuwa mrefu msikilizaji.
Na iwapo ndio unaifungulia redio yako na kuambia karibu sana, hapa ni Jlax Radio ukiwa nami John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda niite Radio Boy, msikilizaji wangu. Na mada ya siku ya leo nilikuwa nataka msikilizaji unieleze au uniambie wewe ulijua kusoma ukiwa umefika katika darasa gani, msikilizaji wangu. Hello, hapa ni ndani ya Jlax Radio na mimi nakwenda kwa jina John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda ni the Radio Boy. Msikilizaji, naongea na nani kutoka upande gani mwa Kenya, msikilizaji? Unaongea na Silas Oduor kutoka Kisumu. Yes, bwana Silas, nataka uniambie ama kwenye mada unasemaje, wewe ulijua kusoma ukiwa katika darasa ipi, bwana Silas? Mimi nilijua kusoma nikiwa class, I think it was class 4. Kwani wewe Silas ulisoma private school ama ulisoma public school? Niambie nielewe. Mimi sijawahi soma private school. Mimi nimesoma public from nursery to class 8. Sijawahi soma private school mimi. Na nilijua kusoma nikiwa class 4. Imagine. Watu wako na mambo huku nje, unayasikia mambo msikilizaji. He, wewe na unaweza nipigia simu au tumie SMS kwa nambari yetu ya simu 0707555111 au nambari ya SMS ni 020525525. Nitaweza kusoma msikilizaji. Niambie tu kwenye mada ya siku ya leo, wewe uliweza kusoma au ulijua kusoma ukiwa katika darasa ipi, msikilizaji wangu? Na usisahau hapa ni ndani ya Jlax Radio ukiwa nami John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda niite the Radio Boy. Msikilizaji, niko hapa nawe kwa masaa 4 mtawalia. This is the first hour na the second hour tutakuwa tunapiga burudani kwa wingi. This is the first hour, first hour ambayo tunakuanga na mazungumzo kwa wingi, tunakuanga na mijadala kwa wingi, alafu the second hour tunakuwa na burudani sana. Mimi nakwenda kwa jina John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda ni the Radio Boy. Msikilizaji, endelea kunipigia simu, endelea kutuma ujumbe wako wa SMS hapa, nitaweza kuusoma muda usiokuwa mrefu msikilizaji wangu. Msikilizaji, tunao mchezo unaoendelea kwa sasa, mchezo wa pick a box, mchezo wa kuchagua mabox. Msikilizaji, kuna mabox matano, wewe ni kucheza tu na shilingi zako 20, uchague box lililo na hela msikilizaji. Hakuna box lisilokuwa na hela, lakini kumbuka msikilizaji, kuna box moja ambalo lina hela nzito msikilizaji. Sasa hapa ni kucheza, bahati yako ikikuangukia utakwenda nyumbani ukiwa umefurahi na box la hela nzito msikilizaji. Pick a Box imeidhinishwa na BCLB, license number 450450. Pick a Box msikilizaji wangu. Msikilizaji, kwa sasa wacha tuweze kuingia madukani nikaweze kulipa bills kidogo. Nikirejea ndarejea kushika simu zako msikilizaji. Endelea kutuma ujumbe, endelea kupiga simu katika simu zetu kwa nambari 0707555111 na kwa nambari zetu za SMS zikiwa ni 020525525. Ninarejea kwa muda usiokuwa mrefu msikilizaji wangu.
Jlax Radio, hapa penyewe, kipindi kinachofunza, kipindi kinachoelimisha, kipindi kinachoburudisha, naye John Wekesa Wanyonyi almaarufu The Radio Boy. John Wanyonyi anakuburudisha ndani ya Jlax Radio.
Radio Super Fine.
Naam, naona kwenye SMS line yangu watu wamejaajaa, wacha nianze kupunguza kidogo kidogo tukisonga mbele msikilizaji. Namuona Silas Juma aka 1GB anasema yeye alianza kusoma, alijua kusoma Kiswahili akiwa darasa la 3 msikilizaji. Anamuona Valerie Nafula anasema yeye alijua kusoma akiwa darasa la 4. Namuona Daniel Kiplimo anasema vile vile alijua kusoma akiwa darasa la 4. Shadrack Kiplangat anasema alijua kusoma akiwa darasa la 5. Namuona Philip Kipropo hapa naye pia anasema John ako ndani ya show na yeye alijua kusoma akiwa darasa la 6 msikilizaji.
Yamekuwa mazungumzo ndani ya Jlax Radio naye John Wanyonyi. Ni mazungumzo ambayo huletwa kwako kila siku ya wiki ndani ya Jlax Radio, hapa penyewe.
Msikilizaji, wacha tupishe taarifa zetu alafu turudi na second hour, hour ambayo huanga na burudani kibao. Mimi ni John Wanyonyi John Wekesa, ama ukipenda The Radio Boy.
Jlax Radio, hapa penyewe.
Radio Super Fine.